Alafu unajuanga tu uko naye hata kabla ufike kwa doki.
Mm.
Juu unaonanga vitu zina swim ndani unashindwa. Jo, mi kwanza kuna doki fulani alinitolea gaza ovyo.
Mm. Mm.
Alikuwa kama ninyorosha you guy, kumbe ananijua.
Mm.
Nilisikia tu amesema msanii.
Eh.
Nikamwambia tafadhali daktari, nasikianga kuna kitu mnaswear ya kwamba patient doctor
Mm. Confidentiality.
confidentiality.
Eh.
Ningeomba ukilewa sababu nimesikia unanuka bia. Usiende kusema ati huyu Rapcha unajua ni mtu wa kisonono. Huyu nilimtibu akikufa, unajua yule unaweza pata doe.
Eh.
Mm, mm.
Na hiyo ni uongo, ni ugonjwa wa aibu sana.
Ni ugonjwa wa aibu mbaya, ni ugonjwa wa aibu mbaya sababu unajua ya gonorrhea, lazima uende ukojole kale ka kitu you guy.
Mm.
Kale ka kukojolea kwa choo. Alafu unajuanga tu uko naye hata kabla ufike kwa doki.
Mm.
Juu unaonanga vitu zina swim ndani unashindwa. You guy unajaribu kufanya hivi.
Eh.
Unakaa mna disclaimer. Ile sijui kama ni hii mkojo mlikuwa mnataka lakini ama ni kojo ingine.
Ungoje hizo.
Unaona tu you guy.
Eh.
You guy unaona tu amechukua tu kalamu na karatasi, enda pharmacy.
Eh.
Hata ifiki lab.
Eh.
Sina hii check.
Ajira.
So hii lori ilikuwa inatoka Kenya mpaka UG.
Mm.
Mm.
Apparently kuna forest sijui iko wapi between Kenya na UG.
Mm.
So alidinya dem hapa Kenya, then wakaenda safari.
Mm.
Ikalipukia wakiwa kwa ikalipukia kwa safari.
Mm. Yeah, yeah.
You guy. Anauliza driver tutafika Uganda lini? Anaambia baada ya siku 4.
Eh.
Anamwambia hapana, hakuna town karibu. Dereva anashindwa ni nini naenda.
Mm.
Namwambia tafuta hata town. Anamwambia tunatafuta town na tumetoka kwa town.
Nijisaidie.
Again akamwambia jo siwezi kojoa.
Yeah.
You guy, hiyo raya by the time wanafika UG,
Nimechomwa. Mm.
Mm.
you guy ilikuwa haiwezi tembea jo. Ilikuwa after 7 days.
Again, ngono jo.
Mm.
Unajua kisonono after 7 days hata kukojoa sasa.
Mm. Hiyo ni kitu moja ile musemaga advantages za kuwa not in the dating game ni hiyo jo, hizo worries mtu anaga.
Mm. Mm. Dating, yeah. Mm.
Najua hizo kuzo siku nakuaga unakaa tu kidogo hivi unaanza kijikuna deki uko like, hey, ama ni Yesu ameamua, Yesu ameamua nimekuwa nikiishi vibaya. Hey guys, yo.
Ni siku ya kiama. Eh.
Hey, you guy, kwanza pimple you guy.
Yeah.
Mm.
Mm.
Hey, watu wanaweza fikiri unafikiria stories za pesa, kumbe unafikiria pimple yuko kwa analenga you guy.
Yeah, yeah.
Yeah.
Hey, pimple jo kana kusumbua mpaka unaenda kwa doki.